Ni mtu wa kipekee.
Sawa sawa.
Hudah ni mtu ambaye amelelewa na Hudah kwenye beki tatu kaitendea haki ya kibinadamu.
Utaniona. Sawa sawa.
Ana ubaguzi, ana choyo. Lakini watu wengi wana choyo, yule ana choyo.
Sawa sawa.
Yule ukienda nyumbani kwake hata kama haujala au kama umeshiba, lakini kwake lazima ule.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ushanifahamu? Ni mtu mmoja mwenye busara za hali ya juu sana.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Mtu fulani mcheshi sana hivi ambaye anytime anatabasamu na vitu kama hivyo. Kwa hata nilipopata taarifa ya kwamba amefariki, moyo wangu ulipata huzuni kidogo. Unajua kwenye tasnia sisi akiondoka mwenzetu unaona kabisa say, ni pigo
Ndio. Ni pigo zito.
ni pigo, na ukizingatia pia Chuchu ni dada yake, upendo ule tukiacha tu mambo ya kazi. So safari ni moja, lakini mwenzetu akitangulia inaumiza kidogo.
Ni ndio.
Basi sisi tumuombe Mungu tu ampokee, ampumzishe salama kwenye nyumba yake milele inshallah.
Hudah ni familia yangu kabisa, na safari yake ya kuumwa nilikuwepo toka mwanzo mpaka mwisho ambapo tunaenda kupumzisha mwili wake.
Sawa sawa. Ndio.
Sina mengi ya kusema juu ya Hudah, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu na Mungu ndo ameamua kumchukua Hudah. Sisi hatuna jinsi ya kufanya.
Ndio.
Tumempenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.